Dozen Selection.
Unajua mchakato wa tuzo ni mchakato mrefu kama nilivyosema. Na mchakato wa tuzo hizi hauwezi kuwa perfect 100%. Ushanifahamu? Kwa hiyo kuna makosa in any way yanaweza yakapenya. Lakini swala la Dully nadhani lile tulilitolea ufafanuzi Baraza la Sanaa la Taifa vizuri tu kwamba kwa sababu ilikuwa ni kwamba tuzo hizi unaomba mwenyewe. Na yeye pia na kampuni, yeye aliombewa na kampuni. Na kampuni nayo ili apologize kwamba bwana tulimuombea, lakini kampuni ilisema kwamba alikubali tukamuombea. Unaona? Sasa yeye akafikiri kwamba ameshakuwa wa zamani, kumbe haya mambo ni ya sanaa. Watu wanampenda. Kwa hiyo akajikuta kwamba bwana Dully ameingia na nyimbo na nyimbo inampenda. Kwa hiyo mimi nilifikiri alitakiwa awe so proud kwamba bado kumbe yuko kwenye game. Na ukiona wewe umeshakuwa wa zamani lakini bado uko kwenye game na unapita na unakwenda, lakini si ametoa kazi? Ndio ametoa kazi na kazi yake, na ndio maana tunasema tuzo za muziki TMA ni tuzo za umahiri na sio umaarufu tu. Unaweza ukatoa nyimbo yako moja ukatoboa. Who knows? Umenielewa? Kwa hiyo vitu kama vile viko vile. Kwa hiyo swala la Dully nadhani tulilitolea ufafanuzi vizuri. Na yupo haujamwona kuendelea kwamba yeye asema tu lakini bwana umejipendekeza, kula zimepigwa na watu wamempigia kula na waendelea kumpigia kula. Kwa hiyo siku hiyo tutaona matokeo ni yapi. Lakini kama kuna nyimbo nyingine iliporomoka kwamba ilikuwa ni ya 21, mchakato bado unaendelea. Na ndio maana sasa hivi majaji pia wapo wanaendelea na mchakato. Kwa kama kuna vikosa vilitokea, hayo makosa yote yanarekebishika. Uzuri kwamba Baraza la Sanaa Taifa tunasikiliza na tunatenda. Lakini lengo kubwa hapa ni kujenga tuzo zetu sisi kama Watanzania.